Been found guilty of murder by this jury, state law.
Kunyongwa ilikuwa kama sehemu ya ghadhabu kupewa mtu aliyetuhumiwa na makosa fulani, hasa mauaji. Ghadhabu hii ilipewa binadamu mwenzako na kunyongwa na binadamu baada ya makubaliano mahakamani kama umepatikana na hatia au la. Wakati huu wa kunyongwa unaonanga ni kama dunia imekugeuka na iko tayari kukumeza ukiwa mzima. Kilio na kusagasaga meno haviwezi kusaidia kujinusuru kutoka ukatili huu. Hii ndiyo ghadhabu iliyompata mtoto mdogo sana wa umri wa miaka 14 aliyenyongwa bila hatia. The Globe Documentary Kenya inaenda kuchimba kwa kina historia yake. Jina langu ni Kevin Wekesa, Profesa George Junior Stinney Jr. Alizaliwa mnamo Oktoba 21 mwaka 1929 katika mji wa Alcolu, South Carolina nchini Marekani. Baba yake alikuwa akiitwa George Stinney Sr. na mama yake aliitwa Amy Stinney. Jamaa huyu alizaliwa katika familia iliyokuwa na watoto watano, yeye akiwa ni wa pili. Baba yake alikuwa akifanya kazi katika kiwanda cha kupasua mbao. Stinney alipokuwa akizaliwa katika mji wa Alcolu, kulikuwa na sifa mbaya za ubaguzi wa rangi. Watu weusi walikuwa wakiishi upande wao na wazungu upande wao. Kulikuwa na shule za watoto wa kizungu na shule za watoto weusi, na haikuishia hapo tu. Makanisa, hospitali na idara zingine za kijamii zilikuwa zikitolewa kwa ubaguzi wa rangi wa hali ya juu. Hakuna kuchanganyikana kabisa. Hii ndiyo iliyochangia sana kunyongwa kwa George Stinney kwa sababu ya ubaguzi wa rangi. Kwa yeye alikuwa mweusi na wazungu hawakutaka ngozi nyeusi kabisa. Ijumaa ya Juni 16 mwaka 1944 ilikuwa ni moja ya siku za huzuni na zilizoacha kumbukumbu zilizofutika kwa ndugu na jamaa. Ndiyo iliyokuwa siku maalum ya kunyongwa kwa watu waliotiwa hatiani na kuhukumiwa kifo katika jimbo la South Carolina. Mtoto mdogo mwenye sura ya upole, George Junior Stinney, alikuwa miongoni mwa waliohukumiwa kunyongwa hadi kufa. Alikuwa mwenye umri mdogo zaidi mwenye asili ya Afrika kunyongwa nchini Marekani katika karne ya 20. Hukumu hiyo ilitolewa baada ya kupatikana na hatia kuwaua wasichana wawili. George alinyongwa kwenye kiti cha umeme katika tukio ambalo lilikuwa na huzuni kubwa. Lakini baadaye ilikuja kubainika kuwa mtoto huyo hakuhusika na mauaji ya watoto wenzake hao na hakukuwa na ushahidi usio na shaka. Miezi mitatu kabla ya hukumu hiyo, Machi 24 mwaka 1944, yalifanyika mauaji ya watu wawili katika kaunti ya Clarendon, takriban maili 50 kusini mashariki mwa mji wa Columbia. Wasichana wawili wa kizungu, Betty June Banica mwenye umri wa miaka 11 na Mary Emma Thomas wa miaka 7 walikutwa wameuawa. Stinney, Marekani mweusi, alikamatwa haraka akituhumiwa kumuua mmojawapo. Ghadhabu ilitanda katika kaunti hiyo saa chache baada ya kukamatwa kwake Stinney. Raia walitaka kumuua Stinney haraka bila kupoteza muda kwa kusubiri kesi mahakamani. Madaktari wawili walizifanyia uchunguzi maiti za wasichana hao na kuwasilisha matokeo yao mahakamani. Ripoti ilionyesha kuwa wasichana hao waliuawa kwa sababu mahakama ya jinai kwenye kaunti hiyo haikuratibiwa kukutana kwa miezi mingine mitatu. Muhula maalum uliitishwa mwishoni mwa Aprili mwaka 1944 na mahakama hiyo iliketi Aprili 24 mwaka 1944. Baraza la majaji liliziondoa kesi 7 ndogo za jinai ambazo zilipasa kuendelea kusikilizwa kisha katika kilele cha kikao maalum ikageukia kesi ya kijana Stinney. Baraza hilo lilijadili shauri hilo chini ya dakika 10 tu, kisha likaamua kuwa Stinney alikuwa na hatia kwenye kesi hiyo. Jaji mfawidhi alitangaza hukumu hiyo ya kifo na akaweka na mkazo kuwa itekelezwe ifikapo Juni 16 mwaka huu wa 1944. Kijana Stinney alisafirishwa hadi kwenye gereza la serikali huko Columbia na kuwekwa sehemu iliyotengwa salama zaidi ndani ya gereza hilo iitwayo TRV, ambayo ni daraja lililohifadhi wanaume wengine watano. Mmoja wao alinyongwa kwenye kiti cha umeme siku moja na kijana Stinney. Siku chache kabla ya kunyongwa, wafungwa wa TRV walisemekana kutumia muda wao mwingi kusoma Biblia na kuimba nyimbo za kusifu. Mmoja kati ya wafungwa hao watano ambaye umri wake ulikuwa umesongea kidogo, alimpa Stinney Biblia, ambaye inasemekana alisoma sana wakati huo. Picha mbili za Stinney zilizopigwa na mpiga picha wa idara ya usimamizi wa gereza zinamuonesha mtoto huyo amevalia mavazi ya jela akiwa na uwezekano kwamba alikuwa hajabalee. Kufuatia itifaki ya serikali kunyonga wahalifu, asubuhi ya Juni 7, mkuu wa gereza walimuondoa Stinney na mfungwa wa pili kutoka TRV na kuhamishia kwenye nyumba ya kifo. Hili ndilo lilikuwa eneo la mauaji tangu mwaka 1912, siku nne baada ya kuhamishwa. Ndugu kadhaa wa Stinney walimtembelea katika seli yake ya kifo. Hii inaweza kuwa tukio pekee tangu kukamatwa kwake mwishoni mwa Machi, ambapo alionana na watu wa familia yake. Mara kwa mara, kasisi mweupe Marekani wa gereza hilo na kasisi mweusi walimtembelea yeye na mwenzake. Angalau katika tukio moja, kasisi mweupe aliripoti kuwakuta vijana hawa wawili wakisoma Biblia na kuimba nyimbo. Wote walimhakikishia kwamba kiroho walikuwa tayari kufa. Maombi ya kuokoa maisha ya kijana Stinney yalikuwa yakitumwa katika ofisi ya gavana kutoka maeneo mengi ya South Carolina na pia kutoka majimbo mengine. Lakini barua na telegram hazikubadili chochote kuhusu hukumu ya mahakama. Siku moja kabla ya kuuawa kwa Stinney, wale makasisi wawili walimtembelea tena. Kulingana na habari za magazeti, Stinney alilala fofofo usiku wa mwisho wa maisha yake. Vile vile asubuhi ile ya kuuawa kwake, makasisi hao walimtembelea kwa mara ya mwisho, na baadaye wakaripoti kuwa alikuwa ametulia kabisa. Saa 7 asubuhi, yani usiku, ikiwa ni nusu saa kabla ya muda wa kuwekwa kwenye kiti cha umeme na kuuawa kwa shoti, mkuu wa kaunti ya Clarendon aliingia katika seli na kufanya naye mahojiano ya mwisho. Yalianza na Sheriff George. Je, unajua kwamba una muda mfupi tu wa kuishi, sivyo? Stinney: Ndiyo bwana. Sheriff: Je, kulikuwa na mtu mwingine yeyote uliyeunganishwa naye na anayejua chochote kuhusu mauaji haya? Kijana Stinney: Hapana bwana. Sheriff: Naam, kwa heri George. Stinney: Kwa heri Sheriff. Haya ndiyo yaliyokuwa mahojiano mafupi ya kijana Stinney na Sheriff. Baadaye msafara wa wanyongaji na walinzi wanne walimchukua Stinney kwenda kumnyonga. Akiwa amevaa soksi bila viatu, kijana Stinney alitembea huku ameshika Biblia mkononi. Kwa kuwa alikuwa mdogo, hakuweza kutoshea vizuri kwenye kiti hicho maalum cha umeme. Hivyo basi alikalishwa juu ya ile Biblia kwenye kiti ile ili kichwa chake kifikie eneo la kufunika kichwa tayari kunyongwa. Kijana Stinney aliketi kwenye kiti cha kukatisha uhai wake na walinzi wakimfunga kamba. Lakini kutokana na udogo wake ulimfanya kazi hiyo kuwa ngumu sana, hasa wakati wa kubandika vishikizo vya kiti cha umeme kwenye miguu yake.
Walifanikiwa hatimaye. Msimamizi wa gereza hilo alimuuliza Stinney ikiwa angetaka kusema lolote. Stinney alijibu, "Hapana bwana." Kasisi mmoja naye alimuuliza, "Hutaki kusema lolote kuhusu ulilofanya?" Stinney akajibu tena, "Hapana bwana." Ndipo ofisa wa gereza aliwasha umeme ambao ulipeleka volti 2400 kwenye mwili wa kijana Stinney. Kinyago kilichofunika uso wake kilikuwa kikubwa mno kiasi kwamba kilidondoka, lakini kikarejeshwa kichwani na umeme ukawashwa tena. Dakika 3 na sekunde 45 baadaye, daktari wa gereza alitamka kuwa George Junior Stinney Jr amefariki dunia. Mwili wake mdogo wa George Stinney ulifunguliwa kamba, ukainuliwa kutoka kwenye kiti cha umeme na kuondolewa kwenye chumba cha kifo. Miaka 39 baadaye, ofisa wa gereza James Gamble alikuja kuelezea jinsi moyo wake ulivyomuuma na akakiri kwamba alitaka kuondoka kwenye chumba cha mauaji ya kijana Stinney. Miaka 60 baadaye, mwaka 2004, dada yake mkubwa Stinney alikumbuka alichosema katika mahojiano ya moja kwa moja na station moja ya redio. Nakumbuka nilikwenda kwenye mazishi ya ndugu yangu. Sikuamini walichokuwa wamemfanyia mdogo wangu. Sitasahau kamwe jinsi alivyokuwa anaonekana. Miaka 10 baadaye ya hapo, mwaka 2014, dada yake mwingine alielezea kwamba mwili wa Stinney ulikuwa umeuguzwa vibaya sana, umechomwa moto na ngozi yake ilikuwa imegeuka rangi ya bluu. Licha ya kifo hicho, maswali yasiyo na majibu yalisalia. Kwa nini mtoto wa miaka 14 alishtakiwa katika mahakama ya uhalifu ya watu wazima? Na je, kesi hiyo iliathiriwa kwa kiasi gani na hali ya ubaguzi wa rangi nchini humo? Ngozi nyeusi inadharauliwa hadi nyumbani. Kwa nini nimesema hivyo? Waafrika tuna chuki sisi wenyewe kwa wenyewe. George Stinney, kijana mdogo aliyenyongwa bila hatia. Kevin Wekesa, Professor, The Globe, Documentary Kenya. The Globe Documentary.